Sweetie. Honey.
Ah, karibu.
Asante.
Ah, baby.
Abe.
Vipi?
Safi. Niko huku nyuma nilikuwa nafanya fanya usafi.
Ah.
Eh.
Sasa baby,
Ndio.
Nimeona nilifanyie leo wazo lako kazi.
Wazo gani hilo?
Lile ambalo umeniambia nitafute mwanamke mwingine.
Ah. Nishasahau mwenzio.
Eh. Sasa ndo nilipotoka hapa, nimefika mbele kule nikakutana na huyu. Kwa hiyo nimemwelekeza kila kitu. Amekubali, hana shida kabisa.
No. Tumeongea hata lisaa lijapita. Tayari umeshampata? Au ulikuwa naye?
Wala hata sikuwa na mahusiano naye mke wangu.
Kweli?
Eh, kabisa. Yaani nilivyokutana naye tu nilivyomuona nikaona huyu nimuelekeze vile ulivyokuwa umeniambia.
Au ulikuwa unaye tangia mwanzo?
Amna. Mimi nimeona nifanyie wazo lako kazi haraka haraka.
Basi hamna tatizo. Karibu.
Asante.
Naitwa Fatma. Sijui mwenzako unaitwa nani?
Na mimi naitwa Fatma.
Wow. Mume wangu, una bahati na majina ya Fatma. Au unayapenda sana nini?
Hamna, yani ni kwamba mimi mwenyewe nimeshangaa hapa anavyoniambia naitwa Fatma, hata kule tulipotoka sijamuuliza hata jina.
Kweli?
Eh.
Kwa hiyo ulikuwa hujamjua?
Eh, yani hata jina sijamuuliza nilipokutana naye kule.
Basi ni Mwenyezi Mungu amepanga iwe hivyo.
Eh, kabisa.
Ah, basi ni neema.
Fatuma, Fatuma. Fatuma, Fatuma.
Mungu aliamua iwe hivyo.
Eh, kabisa mke wangu.
Karibu sana.
Nashukuru.
Jisikie uko uhuru, hapa ni nyumbani. Karibu sana.
Nashukuru dada.
Karibu, sogea huku usimwogope, huyu ni dadako.
Ananiogopa mwenyewe.
Unamuogopa? Hana shida.
Usiniogope bwana.
Aya, sasa baby.
Ayo.
Mimi naona niwaache kidogo hapa muendelee kuongea ongea na mgeni ili mzoeane. Niende kule nilikokuwa nimekuambia saa ile wakati naenda.
Vipi kwa mjumbe ulishaenda?
Sijafika bado, ndo ninakotaka kuelekea sasa hivi.
Ah.
Nipeleke hela za watu afu nitapitia kijiweni pale nilambe lambe kahawa kidogo. Afu then nitarudi nyumbani.
Ah, sawa. Basi wahi basi kurudi kwa sababu mgeni anahitaji uwepo wako.
Ah, sasa uwepo wangu wa nini? Wewe si uko mwenyewe? Ongea na ndugu yako. Si una mama. Huyu ni dada yako kuanzia leo. Kwa hiyo yeye pigeni stories zoeaneni, sawa eh?
Basi hamna tatizo.
Haya.
Ah, baadaye basi.
Haina shida.
Haya.
Haya. Kuwa huru sawa? Haya. Baadaye basi.
Ah, poa.
Haya haya.
Njoo basi.
Hapana tosha.
Mbona unaogopa hivyo? Sasa nataka nikuulize jambo. Hivi nimekutana leo leo au mlishakuwa na mahusiano nyuma kabla?
Hapana, sijawahi kuwa naye.
Kweli?
Eh, nimekutana naye tu leo.
Yaani hata hujakaza hata kidogo? Ulivyoambiwa tu ukamwambia twende nyumbani?
Ah, hamna, alivyoniambia tu nikamwambia sawa.
Vipi lakini mimi sikuulizi kwa ubaya, usinielewe vibaya lakini. Vipi mmeshapima afya zenu?
Hapana, ila tutaenda kupima.
Sasa nikwambie kitu mdogo wangu. Yaani nampenda mume wangu kuliko chochote. Hivyo basi sihitaji chochote kibaya kimkute. Kama uko tayari kwa kwenda kupima, itakuwa ni jambo jema.
Usijali kwa hilo dada, tutaenda kupima.
Kweli? Ndio roho yangu hiyo. He. Yaani sihitaji kumpoteza hata sekunde moja. Karibu basi nyumbani.
Asante, nashukuru.
Ah, karibu ndani.
Asante.
Jisikie uko huru. Karibu.
Asante.
Asante.
Shoga yangu.
Abe, mambo?
Poa, vipi?
Asante.
Karibu.
Asante, upo?
Nipo.
Nimekutembelea. Odi.
Karibu. Karibu. Karibu shoga yangu Fatuma.
Asante.
Karibu mwaya. Karibu kae. Nashukuru. Karibu shoga yangu Fatuma.
Asante. Vipi rafiki?
Ah, mimi niko poa. Vipi huko utokako?
Ah, huko si niseme kwema au sio kwema? Ila mimi nahisi sio kwema sana.
Kwa nini tena?
Si unajua tatizo langu. Sasa nilikaa na mume wangu nikamshauri atafute mwanamke mwingine kwa ajili ya kumpatia mtoto.
Eh?
Lakini shoga yangu, sijui hata nianzie wapi niishie wapi. Lisani kubwa kanijia na mwanamke.
Hivi shoga yangu Fatuma, hivi zima kweli?
Sasa unafikiria mimi ningefanyaje?
Hivi unaelewa ulichokifanya au unaelewa unachokifanya?
Sasa Clara, ukisema hivyo, unategemea mimi ningeishi hivyo mpaka lini? Mume wako anahitaji mtoto.
Haijalishi shoga yangu Fatuma, mvumilivu hula mbivu. Ungeacha hizo mbivu ziive uone zinaliwaje, lakini sio kwa haraka ulioifanya.
Clara, nahitaji kumpatia mume wangu furaha. Na ndio maana nimeenda kumtafuta, nimemwambia atafute mwanamke ili amzalie.
Kwa hiyo hapo ambapo umesema unataka mume wako awe na furaha, umeleta furaha au umeleta dimbwi la huzuni? Hivi unawaelewa wanaume au unawasikia? Hivi wewe mwanaume umpe wazo kwamba akuletee mke mwenzako, alafu atoke nje ya geti akwambie mke mwenzako huyu hapa.